Now, a man in Trans Nzoia County has abandoned his wife after one of their children became disabled. The distraught woman, who has three children, was forced to leave her matrimonial home after the husband said he would only allow her if she kept away the child living with disability. The woman has decided to move away with her three children to Simatwet in Moi's Bridge, where she found temporary accommodation.
Nilikuwa tu mwanafunzi wa shule but nikapata mimba nikiwa shule, nikafanikiwa nikapata huu mtoto, but si kumpata akiwa hivi vile yako saa hii. Nilimpata tu akiwa mtoto mzuri, nilipelewa Kitale District hapo hospital na nikarudi nyumbani. After 3 months akabadilika akakuwa vile yako hivi kwa uso. Nikaanza kumshughulikia mambo ya hospitali from 201 mwezi wa 8, akipimwa hata kwa skini hata wapi, hakuna ugonjwa yenye huwa inapatikana. Ilibidi hata sisi tukapimwa, mimi na yeye, 'cause walifikiria maybe ni HIV. Tukapimwa ikakosekana. Sasa nikaambiwa district, nikatumwa referral, kufika referral akatibiwa, nikaambiwa hii haijulikani ni ugonjwa gani. Sasa nikaambiwa tu nirudi na yeye nyumbani akiwa hivyo vile yako.
Kwa ajili ya mtoto wake, nikaona jambo la kwanza mtoto apate matibabu. Ya pili, huyu mtoto hawezi kuacha peke yake kwa nyumba, mama yake aende atafute kazi ama chakula kwa ajili ya malazi ama chakula na watu wengine shuleni. Na nikamwambia leo tuje aende kwa district afanyiwe assessment, na tulipoenda kumbe alishafanya tayari. Sasa nikasema twende pia kwa ofisi tuweze kuulizia njia yote ile ili aweze kupata kibali, apate muhisani wa kumsaidia hasa mtoto apate matibabu.